Hivyo ndo mimi nachekanga, hivyo ndo wananitanga.
Visita sasa ni msanii ambaye ni gumzo nchini baada ya kugura lebo maarufu Grandpa Records hivi karibuni.
Chana nao wakaenda zao na hivyo ndo walienda.
Ili kupata majibu kwa maswali mengi mitandaoni, nikafululiza hadi studio zake mpya Hela Records. Tukapokewa kwa uchangamfu na wasanii kiasi cha haja chini ya lebo hii mpya jijini Nairobi.
Like that, umekuwa studio na umetupata kwa hiyo mood, man.
Kwa fusuli kwa wazi, ni bora kutambua Visita Wesonga katokea wapi?
Mi nilizaliwa mahali ambapo basi naitwa Awendo. Awendo ni kule South Nyanza kule, Ujaluo ni kule. So mi nilizaliwa kule, mi ni Msuba. Mi ni Msuba kutoka Rusinga Island. Kwetu imezungukwa na maji na water.
Well done. Haujaogopa matibabu toto. Sindano ni ya ring ding.
Ni miongoni mwa wasanii wengi ambao walianza muziki katika viwango vya chini bila hela za kurekodi muziki. Ushuhuda kwamba talanta na ujuzi ni kiungo muhimu cha kustawi kwenye jukwaa la sanaa.
Nikiingia studio Jomino that time nilikuwa kama msanii ambaye kweli kama msanii yoyote ajiwezi. Unajua sikuwa naweza kujilipia mziki. Na sikuenda kwamba siwezi jilipia. Lakini ule jamaa alisema hapana. Alisema mimi hata usiende kutafuta pesa, mimi nitakufanyia mziki.
Sifa zake Visita zimeenea kote nchini na katika ukanda wa Afrika Mashariki kama producer na msanii mkubwa.
Manzi. Hayo ni mapepo. Na mtu wangu ukiendelea tutajua.
Siandiki kwa mate, wino ungalipo.
Vile walivyosema kwamba yani usiblow your own trumpet. Sasa mimi siwezi waangusha kusema kwamba sio mimi tena nitakuwa nari. Kwa hivyo kama wananchi wamekubali kwamba I'm the sound engineer, mimi sitakataa. And yes, I'm the sound engineer.
Ameandaa miziki ambayo imetikisa anga za burudani kutoka jikoni Grandpa Records. Ametunga na kuimba nyimbo ya kampeni inayotumika na chama cha Jubilee. Miongoni mwa nyimbo nyingine isiyo idadi. Visita sasa anajivunia kuunda mdundo wa kutambulisha filamu moja maarufu Blue Crush 2. Hayo kando, mbona msanii maarufu akose kujikimu kimaisha katika kiwango cha hadhi ya jina lake?
Mimi ndo nilikuwa nahakikisha nikipanda stage nasema Grandpa serikali. Kwa hivyo ni mimi, si ndio? Lakini pia hayo yanafanyika, lakini bado huwezi jikimu vizuri kimaisha.
Amekuwa Grandpa kwa miaka 4. Anaeleza changamoto kubwa alizozipitia.
Ni knowledge, kujua yale ambayo basi yanafanyika katika ile kiwanja ambayo basi mimi nafanya kazi yangu, na ninafaa kupata pesa kutokana na ile beat ambayo mimi nimetengeza, na ni uamuzi wangu kuamua kwamba mimi nitauza hii beat hii bei, sababu mimi ndo najua value ya hiyo beat. So kuna mambo kama hayo sikuwa naelewa. Mimi nilikuwa naweza nikatengeneza beat hata muda fulani hata singeweza pata pesa. Nimetengeneza beat, msanii amerekodiwa, mimi nafurahia beat yangu inachezwa kwa radio. So many people realized too late that I was the producer producing music at Grandpa Records. So many people didn't know it was me.
Analalama kuhusu hali ya kukosa hati miliki ya muziki pale Grandpa Records, lebo inayomilikiwa na katibu mkuu mtendaji Refigah.
Mambo ya mtandao, ukienda mahali unapata mtu ameandika pale akipiga pale habari ya CEO wa Grandpa, unapata pale ameandikwa CEO stroke producer. So watu wengi wanaelewa kwamba CEO Ndio producer pale. Visita alikuwa kama msanii tu, lakini watu hawaelewi mbona huyu Visita haonekani, lakini watu hawaelewi Visita ndio producer pale. Akifanya mziki yake, ana wakati wa kuenda kushughulikia mziki yake, yeye anarudi anaketi chini, ana produce muziki ya Grandpa.
Kuna tetesi kuwa Refigah kakufukuza Grandpa. Je, ulifukuzwa?
Na kujibu swali lako ndugu yangu, mimi sikufukuzwa kule. Maana mimi hata siku niliamua, nilifanya maamuzi yangu kwamba mimi natoka Grandpa. Hatukuwa tumeonana na Refigah kama wiki. Hata kuonana hivi hatukuwahi onana na yeye. Na katika hiyo harakati ya hiyo muda wa wiki tulikuwa tunaongea.
Iwapo hukufukuzwa, iweje ukaondoka kule na ukaanzisha lebo yako mpya?
Nilikuwa nishachoka kabisa, nikasema mimi haya mambo siyataki, mimi nataka kufocus kwa Visita, nataka kuwa msanii mimi. Hela ilikuwa dream ambao basi tukaamua tukasema, ilikuwa mimi, Emnizi, ndugu yangu Emnizi, jamaa ambaye ana kitambi kubwa, watu wanakuja kumtambua very soon, msanii.
Mintarafu maelezo yake kuhusu hati miliki, msanii Visita anatoa ushauri kwa kampuni ama lebo za kuandaa muziki.
Ni jukumu la hiyo kampuni kuhakikisha kwamba watu wanajua ule producer ni huyu jamaa. Ndio pia kampuni iendelee kufanya nini? Kupata wateja. Maana unapata mimi mteja amekuja pale, lakini unapata anasema, ah, mimi nangojea Grandpa. Lakini ajui mwenye ameketi naye hapo ndo producer. Kama Scar, man, you already know. Huku ni kiki, huku kumejaa wanafiki. Ni ngumu kupata rafiki, na ukiuza bei hawafiki. Ay, ndani ya ofisi huku kumejaa. Si unajua hao mafisi, man, tumbo inafura, wananunua magari nini.
Ni mojawapo ya mahojiano marahaba ambayo nimewahi kufanya na msanii Visita Wesonga. Jambo moja linaibuka bayana ya kwamba unapenda muujiza na kumsahau Mwenyezi Mungu mwenye kutoa. Laban Shaban, KUTV, Sauti ya Dhahabu.
Hivyo ndo wananitanga.